Ambapo washikadau katika sekta ya afya wameitaka serikali kuidhinisha sekta ya wanafamasia ili kuweza kuboresha usambazaji wa bidhaa za dawa na teknolojia za kimatibabu. Wakizungumza wakati wa uzinduzi rasmi wa bodi mpya ya muungano ya wanafamasia nchini, wanafamasia hao pia wametaka matapeli wanaoingilia sekta hiyo kukabiliwa ipasavyo ili kuhakikisha usalama wa dawa. Ripoti za hivi punde zimebaini kuwa kumekuwa na uharibifu wa dawa zinazoharibika na ongezeko katika duka za dawa kwa mitandao ya kijamii. Rais wa sasa wa muungano wa wanafamasia, Daktari Wairimu Mbogo, ameeleza umuhimu wa ushirikiano katika sekta hiyo huku akikashifu wanabiashara wanaoingilia sekta ya dawa bila kuhitimu ipasavyo. Chini ya 2% ya wafanyakazi wa mamlaka ya usambazaji nchini KEMSA ni wanafamasia wanaomuunga mkono, wakitilia shaka ili wakisema kwamba inaathiri utendakazi wa halmashauri hiyo.
Happy that today we are celebrating the oathing ceremony and now we have a new president. I think what I just want to say, our overall goal is focused on a 4-point agenda. So we are working on education, policy, innovation, and collaboration. So in all our functions, in all our endeavors, it has to be epic and it has to be done well.
We cannot talk about universal health coverage without talking about quality, without talking about access. And the pharmacist is the most accessible person. And so we need to focus on issues such as counterfeit medications that are rearing their heads up. Now, the other problem I think we have in Kenya is the issue of quacks. And I think the outgoing president has also mentioned about everybody just opening up a pharmacy. So that is one of the things that as the incoming leadership, we are going to tackle head on.
But with this leadership, we'll now available, and we are calling on all stakeholders, Ministry of Health, Pharmacy and Poisons Board. We work together so that we can actually get this country to maturity level 3, which will advance the country to be able to export pharmaceuticals, create jobs, bring knowledge and skills transfer to our country, so that as a nation we can be able to be secure with pharmaceuticals. Yeah. So.